Habari, karibu kwenye chaneli yetu, na leo tunaenda kupika pishi la donuts. Hizi zinaitwa sugar donuts au donuts za sukari. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe hicho kitufe chekundu, na vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Bila kupoteza wakati, tunahitaji maziwa robo lita sawasawa na kikombe kimoja cha chai, lakini vile vile tunahitaji yai moja. Yai ili lisiwe ni yai moja kubwa, size ile kubwa. Unahitaji sukari kijiko kimoja, lakini unategemea na utamu unaohitaji wewe. Lakini vile vile tutahitaji na hamira vijiko viwili vya chai. Kisha utaenda kuchanganya mchanganyiko wako, na utahakikisha unauchanganya mpaka uhakikishe sukari pamoja na hamira vimechanganyikana vizuri kabisa, vimepotelea. Na maziwa yanatakiwa ya maziwa ya vuguvugu, sio maziwa ya baridi. Kisha tutaongeza unga. Unga tutahitaji vikombe 2 na robo tatu. Kwa maneno vingine ni vikombe vya chai hivi, vikombe viwili na kile cha tatu kisijae, ila kiwe kinakaribia kujaa, kiwe robo tatu. Kwa kipimo cha gram kinakuwa ni sawasawa na gramu 350. Kisha utachekecha unga wako kuondoa uchafu uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia ambayo inakuja kusaidia kwenye uumukaji, inakuwa inaumuka vizuri zaidi. Utachanganya na kwenye unga wako utaweka na chumvi nusu kijiko cha chai. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako, utaukoroga vizuri, uhakikishe unachanganyika vizuri kabisa. Uzuri wa nani hii haihitaji kukanda sana, ni kwa kiasi tu. Kisha utaongeza Blue Band au una butter, una margarine, utaongeza vijiko viwili vya chakula. Alafu utaendelea kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako taratibu tu, utaendelea kuchanganya kwa kifaa chochote. Mimi hapa natumia uma, lakini unaweza ukatumia kama ni una mwiko, una spatula, utaendelea kuchanganyia. Kama una hivyo unaweza ukaendelea kuchanganya hata kwa mkono. So lazima sana hivyo. Mimi sijapenda tu kutumia mkono kwa sababu niliona bado unga yani bado ulikuwa una umaji maji. Kisha hapa nimeweka uma wangu pembeni, sasa naendelea kuchanganya kwa njia ya mkono. Na unachanganya kawaida, unachanganya yani sio lazima ukande. Kama una uvivu wa kukanda, wewe unachanganya tu kwa njia rahisi. Na lengo usiwe mkavu sana. Unatakiwa uwe wa size ya kati. Utaongeza kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia. Utachanganyia mafuta yako, na hapa ukandi. Hapa ni unayaweka tu yasambae katika unga kwa juu ili kuweza kuendelea kuupa unyevunyevu. Kumbuka unga hautakiwi uwe mgumu, lengo ni unga uwe mlaini. Kisha utaufunika na kuuacha kwa lisali moja au mpaka uone umeongezeka mara mbili. Ukishaona umeongezeka mara mbili au baada ya lisali moja, unatoa gesi. Kama hapo unaona umevimba kabisa, umepanda mpaka juu, kwa hiyo unakuja unaondoa gesi. Kisha utauweka juu ya kibao kwa ajili ya kuendelea na zoezi la ukataji. Utakata kwa kutumia kisu au kwa kutumia kikatio chochote. Jamani, kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe, na kama umesha subscribe basi bonyeza kikengele ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Vile vile usiache kushare, kulike video hii. Inatusaidia sana kwa channel kukua, lakini vile vile kutuachia comment yako, au kama unaona uvivu katika kuweka comment, kuandika, unaweza ukaweka tu ki-emoji hata cha love. Inatupa support kubwa sana na inasaidia channel kukua, na vile vile na sisi na yenyewe inaendelea kututia moyo. Kwa hiyo unga wako kama umesha ukata kwa staili hiyo, kama unaona bado ni mteke sana, utanyunyiza unga kidogo ili kupunguza kile kiwango cha uteketeke ili uweze kuendelea na process nyingine. Ukiona umeshakuwa katika hali nzuri ya ukavu ambao unaweza kuutumia vizuri, utakata katika vipisi 12, vidonge 12. Kwa hiyo utakata vipisi vyako 12 Na kisha utaanza kutengeneza katika vidonge vidogo vidogo vya round. Unatengeneza simple. Yaani kama nilivyosema, pishi hili ni rahisi sana jamani. Wale ambao ni wavivu wa kukanda, unaona haihitaji kukanda kanda. Kwa hiyo ukishamaliza vile vidonge vyako 12, unaanza kuchukua vile vile vidonge, unatumia mkono wako kutengeneza shape hizo. Kwa hiyo utatumia mkono kutengeneza shape hizo kwa shape zote 12. Hii ni nzuri vile vile kwa mtu ambaye unahitaji kufanya kwa haraka, lakini nyumbani hauna vile vitendea kazi vya donut, yani like hauna zile donut cutter. Yani hauna kile kifaa cha kukatia donut. Kwa hiyo ni mkono wako tu. Kwa hiyo utatumia mkono, utatengeneza kwa staili hiyo ambayo unatengenezea. Lakini ukishamaliza, hakikisha tu unavyotengeneza, unavyotumia kwa mkono, uache katika unene fulani hivi, yani kisiwe kile chembamba sana kama vichapati. Unaacha katika unene fulani hivi, yani kiwe kinakaa unene cha size, ili katika kuja kuvimba iweze kuvimba vizuri, isiwe yani iwe na nyama. Kisha unatafuta kitu kingine kidogo ambacho unaweza kutumia kwa kukatia katikati. Mimi nimetumia hichi kijicontainer cha kuweka toothpick, lakini unaweza kutumia chochote. Una kimfuniko labda cha dumu, unaweza ukatumia kitu kingine chochote cha kukatia katikati ambacho ni kina udogo. Kisha unakikata kwa katikati. Kama ukiangalia ni rahisi sana. Unakikata kwa katikati, na kitu kama hichi jamani, kila mtu anaweza akakifanya. Ni rahisi. Sio saa nyingine mpaka unaona uvivu, unaona ugumu mpaka upate gharama nyingine za kwenda kununua. Hapana. Unafanya hata mara moja moja nyumbani kupikia familia, inakuwa ni vyema zaidi. Jamani, kama ninavyoendelea kusisitiza, usiache kushare video hii, lakini vile vile ukishamaliza kuangalia usiache kulike, na kama umesubscribe ukabonyeza notification bell ili kila tunapoposti uwe unapokea taarifa kwa video mpya. Kumbuka tu video mpya tunaposti kila Jumanne, kila Alhamis na Jumamosi. Utazifunika na kuziacha kwa dakika 20. Ukiangalia raundi zako ziko tayari, ingawa hazijatoka sana ile perfect katika mduara ule mzuri kabisa, lakini si mbaya kwa kutumia mkono. Kisha utapasha mafuta yako moto. Ukishaona yamepasha moto, yasiwe ya moto sana kwa sababu zitakuwa zimeungua, yani zitaungua au zitatoka zile crunchy, na wakati lengo ni zitoke zile zikiwa ziko zina usoft fulani hivi. Kisha utaweka, unaona zinakuwa zinavimba. Alafu unaweka ndani yako, unaacha kwa muda kidogo, usiache muda mrefu sana kwa sababu zitaungua. Ukishamaliza unaona yamekutengeneza rangi fulani vya brownie nzuri. Utaweka pembeni, utanyunyiza sukari ya unga. Na kama huna sukari ya unga, utachukua tu sukari ya kawaida, utaiweka kwenye grinder, utasaga au utasaga kwa mkono kwa kutumia kibao isagike, kisha utanyunyiza. Ukiangalia donati yetu imeiva, ni nzuri, imechambuka ndani, haijanyonya mafuta, ni laini na ni tamu sana. Kwa hiyo tunasema ni donati za sukari kwa sababu unaona zimenyunyizwa sukari. Lakini vile vile tuna video nyingine kama hii ya kuonyesha ya mapishi ya viazi, lakini mapishi ya viazi kwa design mbalimbali. Tunatengeneza potato sticks na potato balls. Ni video ambayo inafuata, na ningekushauri tu kama bado hujaiangalia ukabonyeza link hapo upande wako wa kushoto, inakuonyesha kwenye hicho kivideo, ukabonyeza kuangalia.